Gilly Bonny Online TV.
Lakini kwa timu yangu kupata goli moja si haba. Ulikuwa una uwezo mtu kufungwa hata 6 bila, ni mpira. Yani lolote linaweza kutokea. Unaweza kufungwa hata 4, 5, 6, 7. Lakini tumefungwa 2-1 na sisi tukapata matokeo huko ugenini tukasonga, kwa sababu sio mara moja kushinda magoli mawili mara tatu. Tushafunga Kongomani, tushafunga kwao, tushafunga nani Benako Marumo, nani sijui nani, wengi tushashinda katika kombe hili, tushashinda magoli mawili mawili mengi hadi tatu tatu nyingi. Kwa hiyo mimi naona kwamba ili ukitaka uwe mfalme kwanza uanze kuanguka kwako ili baadaye uje kushinda. Ndio siku zote hata Sterling anaanza kupigwa afu baadaye anakuja kupiga mtu. Kwa hiyo Sterling haanzi kushinda. Hata manabii anaanza kwanza kupigwa mawe, anapigwa misumari, lakini mwisho wa siku anakuja kuwa shujaa, yeye ndo nabii. Kwa hiyo sisi kufungwa 2-1 mimi ila hatari ni umi, ila tu watu wengine wana mioyo dhaifu labda wanaweza kujua kwamba sisi ndo tumetoka. Hapana. Club Africain alisema mke wangu hapa kwamba tulifungwa hapa, tulitoka Suluhu hapa. Tukaenda kule tukampiga 1-0 tukafuzu, ndo tumetokea hapa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunaenda kushinda. Tunashinda tena ushindi mzuri tu Mwarabu kwao tunamfunga ushindi mzuri tu. Tunafunga na Mayele anaweza akawata magoli 9 8. Anaweza akachukua katika hichi kiatu cha mfungaji bora.
Wale ambao wanasema mmeloa wana nini la kuambia?
Hamna. Yaani kama kuna mtu ambaye anaweza kusema mmeloa, labda mpinzani au mtu mwingine tofauti na Yanga, kwanza ajiangalie yeye ameishia hatua gani na sisi tuko hatua gani. Ni kwanza na mtu anayejua mpira kama wife au na mtu mwingine kama vijana unamuona anaisupport pia Yanga kwa siku ya leo na anahuzunika vile vile Yanga leo kufungwa goli 2-1. Lakini mtu asiyejua, yani binadamu tuko kitu kimoja. Yani hata ufanye vizuri vipi kuna mtu mmoja lazima atakuangusha kwa mambo yake yoyote unayejua wewe. Fanya unachokijua chochote, lazima kuna mtu atakuangusha tu kidogo, kitu kidogo tu, mtu anatafuta kosa lako. Lakini anayejua mpira anajua kabisa Yanga leo kafanya kitu gani. Kufungwa 2-1 ni kawaida. Sisi tunaenda kubadilisha mchezo kule, tunarudi na kombe. La hili kombe unaenda kuchukua kule, tunapanda na ndege yetu. Mama Samia akatupa ndege, tunachukua kombe, tunarudi nalo hapa Tanzania. Kila mtu atafurahi naamini.
Ilikuwa ni full house. Kuna watu wanasema wachezaji wa Yanga hawajaitendea haki full house ya leo.
Hakuna kitu cha kawaida, wewe kila siku huwezi kuamka unashinda tu. Yanga leo waliamka na mipango yao, lakini angalia formation zinakataa. Kina Morrison wanaanguka, sio mvua nyingi sana, tujazo uwanja wetu hauna sehemu labda kuziba kipaa mvua maji yasiingie. Kwa hiyo tumefungwa, maji yako mengi sana ametuathiri. Ukiacha hilo, wala tungeweza tukawafunga nao wangetufunga. Yaani yote ni mpira, kufungwa 2-1 ni kitu cha kawaida, unaweza kufungwa hata 4 bila. Hilo la mvua lipo, lakini hilo la mvua sio sababu, na unaweza ukashinda wewe ama ukafungwa wewe. Lakini sisi mvua leo imetuathiri. Lakini japo unaweza hata wewe pia ukashinda. Kwa hiyo mimi sioni kitu kigezo sana kwamba mvua. Yaani inaweza katoka jua na mkapigwa chuma 4 hapa hapa. Yaani mpira ndio ulivyo, tuliocheza mpira utotoni sasa tunajua. Kwa hiyo sisi mimi sishangai Yanga anaweza kwenda kule kushinda hata 3 bila.
Wakati Mayele anafunga goli mnashangilia, mjamaliza kukaa, Waarabu wanapata bao la pili, likawanyong'onyesha uwanja mzima. Licha ya kuongeza dakika 10 lakini mkaona mlima ushaanza kuwa mrefu.
Kushinda na kushangilia ndio kitu kilichoumbwa duniani. Ukishinda lazima ushangilie. Alafu furahia kitu unachokipata hata kama kidogo unachokimiliki ndio wewe unaonesha furaha yako. Unajua furaha ni chache sana duniani. Miaka duniani ni midogo sana kuliko miaka ya mbinguni. Ukiishi miaka 40 hapa ni furaha. Kwa hiyo ulichokipata ni furahia. Sisi tumepata goli moja tukafurahia pale. Sasa usifurahie goli moja upate huzuni tena ushangilie huzuni, hapana. Kwa hiyo sisi tumeshinda goli moja tulifurahia. Mayele ana goli 7 katika ile kombe. Ndio sasa hivi anaongoza Mayele. Kwa hiyo lazima sisi tufurahie. Na ndio klabu ya kwanza katika kombe la shirikisho kufika finali. Nadhani inaweza kawa East Africa kama sina kumbukumbu vizuri. Ndio klabu ya kwanza kufika finali la kombe hili. Simba alifika kombe la CAF, lakini baada ya kuvunjwa yale makombe kuunganishwa ndio kaunganishwa kombe hili hapa. Kwa hiyo sisi sasa hivi hata nje nchi zilizokopo huko jirani yetu wanajua Tanzania kuna timu ngapi. Kwa hiyo sisi mimi sio ni sababu, mimi na fly niko vizuri tu.
Zungumzia Aziz Ki.
Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu, mzuri tu.
Watu wanalalamika.
Katuvusha sisi kutoka Club Africain kapiga goli tumefika ndo tumefika hapa.
Wale wanamlalamikia.
Wao wanataka Aziz Ki anacheza huko anapaa juu na mabawa. Unajua watu wanaangalia kwamba Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki. Mbona kuna kina Mudathiri mule, mbona kuna kina nani watoto wengi tu hapa wamecheza kama kawaida tu. Sasa Aziz Ki acheze huko anaruka. Aziz Ki amefanya vile vile ilivyostahili. Kocha anambadilisha anamuingiza mwingine. Ni kawaida tu ya mpira. Aziz Ki ana makosa. Ni formation za mpira zinavyokuwa. Umekosa leo, umecheza vibaya, unatoka nje. Mbona anafungaga magoli ya ajabu hadi watangazaji wanasema huyu Aziz Ki kakatazwa kufunga magoli kama haya, mashuti makubwa. Mbona wanamsifia? Yaani akikosea unamsema, akipatia unaonekana mnafiki sasa. Aziz Ki tumwache tu.
Asante.
Poa.